Wana CCM wenzangu, mimi niwashukuruni sana nyinyi kwa kazi kubwa sana mlioifanya tarehe 29. Mimi na wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa, wakati tunapita kuomba kura wakati ule, baada ya kuangalia hadhi ya mgombea wetu na sifa zake, tulijinasifu kwenu kwamba tumejiwekea mkakati wa kupambania nafasi ya kitaifa katika kutoa kura kwa Mheshimiwa Rais, mbunge wetu na madiwani. Leo nasimama mbele yenu kuwashukuru, kwani azima hiyo imekamilika. Sisi ndio tunaongoza kwa kutoa kura kwa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Ruvuma. Hongereni sana CCM oye! Lakini la pili, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakati ule namuombea kura, mnakumbuka nilisema huyu rais ni mtu ambaye ana mapenzi sana na Namtumbo, kwani nilisema ndiyo rais pekee aliyeweka historia na rekodi ya kuja mara nne kwenye wilaya hii katika kipindi kisichozidi mwaka mmoja. Leo anatuongezea jambo lingine la heshima kubwa kwenye wilaya hii. Nchi hii ina wabunge zaidi ya 300 na kitu, lakini katika watu 20 na kitu tu aliyewateua kuwa mawaziri, aliangalia Namtumbo, akaangalia kati ya vijiji ya zaidi ya 12,000 vya nchi hii, akaona kijiji kimoja cha Mputa na kubaini kijana mmoja Juma Zuberi Homera aliyekuwa mbunge wa jimbo la Namtumbo na kumkabidhi wizara katika baraza lake la mawaziri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Waziri, sisi tunachofarijika zaidi sio tu wewe kuwa waziri, lakini ni waziri wa wizara gani? Wewe leo kijana mdogo unakwenda kuwa waziri katika wizara ambayo inasimamia moja ya mihimili mitatu inayoongoza nchi. Hongera sana. CCM oye! Na hii inatukumbusha, na naomba niwakumbushe ndugu zangu, siku tuko hapa tunamsindikiza Daktari Juma Zuberi Homera kuchukua fomu ya serikali, akiwa kwenye gari juu hapa alilia. Wazee mnakumbuka? Alilia. Leo tunapata ushahidi, machozi yale ambayo yalibeba maudhui ya kuwahurumia wana Namtumbo, yalibeba maudhui ya kuwa kijana huyu ni mzalendo ambaye ana uchungu na maendeleo. Machozi yale yametawanyika na pengine Mungu ameyaona na kuona ya kwamba huyu si mtu wa kwenda tu kuwatumikia wana Namtumbo, kumbe ni mtu anafaa aweze kuwatumikia Watanzania. Na leo umekuwa waziri, unakwenda kuwatumikia Watanzania katika wizara uliyokabidhiwa. Tunakupongeza sana. CCM oye! Sasa niwaombe wana Namtumbo wenzangu, huyu tunaweza kunufaika naye tu ikiwa tutajua njia sahihi za kunufaika na mbunge. Huyu ni mbunifu, huyu ni mchapakazi, huyu ana maono. Kazi yake itakuwa ni kutengeneza mazingira mazuri ya kupunguza gharama za kilimo ili wakulima waweze kupata tija. Wewe kama hujaenda shambani, faida hiyo utaipata? Twendeni tukalime. Huyu atapambania kuleta miundombinu mizuri ya elimu. Wewe nyumbani kwako hutaki kumpeleka mtoto shule, Faida hiyo utaipata. Twendeni tukasomeshe. CCM oye! CCM safi! Akina mama oye! Wazee oye! Wazee ungurumo! Vijana oye! Vijana piga miluzi! Akina mama oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukuteua wewe kuwa msaidizi wake kwenye idara ya sheria. Tuna kila sababu za kuweza kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi wana Namtumbo tukuhakikishie kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Na kwanza tulijitokeza kwa wingi kwenye kupiga kura kwenye hayo mafiga matatu: kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kura za mbunge wetu Dr. Juma Zuberi Homera pamoja na madiwani. Kwa hiyo kwa ndani ya wilaya ya Namtumbo, kwa maana ya jimbo hili la Namtumbo ambaye wewe ni mwakilishi kwenye bunge, Namtumbo yote ni kijani. CCM oye! Kwa hiyo sisi, mwambie Mheshimiwa Rais tuko hapa kwa ajili ya kumsaidia kila mtu kwenye nyadhifa zake na asiwe na wasiwasi. Tutahakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030, lakini vile vile pia mwambie Mheshimiwa Rais, sisi habari maandamano hapa hatuna. Sisi tupo kwa ajili ya kuchapa kazi, na sasa tunajiandaa kwa sababu sisi ni wakulima wakubwa. Tutahakikisha tunaongeza kilimo zaidi kuhakikisha pia na Watanzania wengine ambao wanaishi mijini kwenye magorofa, bila sisi hawawezi kuishi, si ndio maana yake? Ndio maana ya jimbo hili la Namtumbo. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwasalimia wana Namtumbo. Namtumbo oye!